Kwa sasa ndio mwanzo msimu wa utalii katika pwani ya Kenya unaanza, na ndiposa hafla ya maonyesho ya utalii yaliyopewa jina Mombasa Fiesta yatafanyika tarehe 17 na 18 mwezi huu katika eneo la kujipumzisha la Mama Ngina, kaunti ya Mombasa. Hafla yenyewe ikitarajiwa kuipa eneo hilo fursa muhimu ya maendeleo kwa kuleta dhamani zaidi ya kiuchumi na kuvutia watalii zaidi wa kimataifa na humu nchini.
Mombasa Fiesta ni tamasha ambalo tumeleta tukikusudia kuinua utalii katika eneo hili, na ikizingatiwa kwamba hapa Mama Ngina ni mojawapo ya vivutio vya kitalii. Kwa hivyo tukifanya hiyo Mombasa Fiesta, tuna mambo ambayo tunayalenga, na mojawapo ni kuona vipi tunaweza kuendelea kukuza na kuboresha utalii katika eneo letu hili la Mombasa.
Kulingana na meneja wa kituo hiki Arinul, shughuli mbalimbali zilizopangwa kufanyika katika tamasha hilo ni pamoja na kutoa nafasi za ajira kwa wanabiashara wadogo wadogo katika eneo hilo. Aliwahakikishia usalama wote wanaopanga kuhudhuria maonyesho hayo na kukiri kuwa ukosefu wa usalama huathiri pakubwa sekta ya utalii.
Katika tamasha hili tutakuwa na mahema ambayo tumeyaweka rasmi kwa ajili ya kuwapatia wakazi wa eneo hili, pia wale wanaofanya biashara ndogo ndogo kuweza kuja kutuonesha ni vitu gani au ni yepi wanayo katika lengo la kukuza utalii. Tuko na kituo cha polisi ambacho kuna askari masaa yote 24 ambao wanalinda hapa. Mbali na hayo pia tuna wengine ambao wanazunguka kuhakikisha kwamba sehemu hii inakuwa salama.
Mkurugenzi wa tamasha za kimataifa kaunti ya Mombasa, Mzee Mwinyi, alieleza kuwa shughuli za utalii zinabadilika, watalii wengi wakipendelea kujihusisha katika shughuli mbalimbali badala ya kupumzika kwa mahoteli ya kiutalii. Alieleza shughuli mbalimbali zitakazofanyika katika tamasha hilo ikiwemo maonyesho ya kibiashara na matokeo ya mziki, huku vijana wakipewa nafasi ya kuonyesha talanta zao.
Mbinu ya utalii imebadilika, imekuwa more about activities than watu kwenda kwa mahoteli na kuenjoy mandhari ya bahari. Tutakuwa na activities tofauti tofauti, exhibitions kutoka state corporates, kutakuwa na fun events, music events na empowerments generally ya vijana na talanta zao mbalimbali katika maeneo haya.
James Mwangi, Undugu TV.